Vitunguu kuwa ndio zao kuu la biashara katika bonde la Ruaha linalopita katika mikoa ya Morogoro, Iringa na Dodoma. Wakulima wa zao hilo wameomba serikali kusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima hao ikiwemo ya ulanguzi unaofanywa na wafanyabiashara kwa kujaza zaidi ya vipimo cha gunia maarufu kama lumbesa. Jimmy Mengele na taarifa kamili.
Channel 10 imefika katika kijiji cha Mgogozi wilayani Kilosa katika bonde la Ruaha na kushuhudia magunia zaidi ya 93 yakiwa yamejazwa lumbesa yakiwa tayari kwa ajili ya kwenda sokoni, huku wakulima wakilalamikia ukosefu wa soko la uhakika wa kuuza mazao yao ndio kunasababisha kukubaliana na wafanyabiashara hao katika ujazaji wa lumbesa.
Yaani kitunguu kitakuwa king'olewa baada ya siku 85 mpaka siku 90. Lakini kitunguu kimeng'olewa siku 110 mpaka unafika mara kuangalia yale vitunguu vimepasuka mapacha yani. Vinachanua kwa sababu muda wa kutoa umefika, wateja hawapo. Ukiuliza kama mwezi wa Ramadhani umepita huo, mteja anayekuja unakubali kuuza hata kwa hasara, kwa sababu mahali pa kupeleka hapapo umeweza kulima, lakini uhakika wa kuuza huna.
Serikali inasema lumbesa ni mwisho kilo 100. Mfanyabiashara anakuambia mwisho ndio kilo 100 kwake. Na sisi hatuwezi kubishana kwa sababu pia tuna mzani. Mwa lakini laiti tungekuwa na soko ambayo tayari inaishushwa ile gunia inapimwa mzanini na tunajua kiasi gani, basi ingekuwa rahisi kufanya maamuzi pamoja na wananchi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Mgogozi ambapo magunia hayo yakiwa lumbesa yamekutwa, Bandu Lutonga amesema wameamua kuyakamata magunia hayo na kuahidi kuwafikisha katika vyombo vya sheria wale wote ambao wamekuwa wakiwanyonya wakulima katika upimaji usiotakiwa na serikali.
Ni kukamata huu mzigo pamoja na lori litakaopakiza huu mzigo. Madam, kwa sababu toka jana nilikuwepo eneo hili, nilijaribu kumtafuta mnunuzi wa hivi vitunguu sikuweza kumpata kiurahisi. Hivyo basi bado niko katika eneo hili kwa ajili ya kumsubiria. Wakati anapakiza inabidi nikamate gari pamoja na mnunuzi ili niweze kumfikisha katika chombo cha sheria.
Mkurugenzi mtendaji wa vikundi vya wakulima nchini MVIWATA Steven Ruvuga amesema kukamilika kwa mradi wa soko ambalo litakuwa na mizani itasaidia wakulima wa vitunguu kulitumia kama kituo maalum cha kukusanyia mazao yao ili kupambana na ujazaji wa rumbesa.
Kuna jengo kabisa limejengwa sawasawa kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo vitunguu vinaweza vikauziwa vikahifadhiwa, na pia tunategemea kuingiza mizani ambayo itasaidia kupima vitunguu vinavyouzwa, na hii ni katika kukabiliana na changamoto ya wakulima kuuza kwa tuseme ujazo kwa maana ya kwamba vitunguu vinawekwa katika gunia, na ndio tunakutana na changamoto hizo za lumbesa na mengine yote.
Ni zaidi ya gunia 93 zimekamatwa katika kijiji hiki. Nikiripoti kutoka eneo hili la bonde la Ruaha, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.